Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zetu ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyoeleza kwamba tumeandaa dua ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7 na tumebakisha ni siku 3 tu kwa ajili ya dua hiyo, na ni moja katika dua ambayo kubwa tutaifanya katika usiku wa Alhamis na Ijumaa na Ijumamosi. Tutamalizia Jumapili kwa pamoja ndani ya uwanja wa kituoni kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, kwa watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Ina maana inaanza Alhamis kwa watu, kwa mashehe peke yao, na Ijumaa kwa mashehe peke yao, na Jumamosi. Lakini Jumapili asubuhi dua itakuwa kwa watu wote ambao wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam na katika maeneo mbalimbali ya karibu. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya pamoja, maanake tunakusanya watu kwa pamoja baada ya siku 3 zile za kujifungia ndani. Maanake siku hizi 3 ni siku za kujifungia ndani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka hiyo tarehe 11 kwa ajili ya Allah, kwa wale ambao wameingia katika dua hii na wale ambao wataingia katika dua hii kwa kutuma majina yao na ambao wametimiza yale vigezo vyetu katika ile dua. Kama tulivyosema, kigezo kikubwa tumekizungumza hadharani kabisa kwamba wanachangia ujenzi wa kituo chetu na ujenzi wa madrasa ambayo itapatikana hapa katika kituo chetu hichi. Kwa tukasema kwamba wachangie baadhi ya sadaka ambazo wanatoa kwa ajili ya Allah, sio kwamba dua ile labda itakuwa ina pesa kiasi fulani cha kuingia. Tumeweka kima fulani kwa sababu ya kusaidia. Kama tulivyosema, tunahitaji mabati 100, tunahitaji matofali, tunahitaji mifuko ya saruji, tunahitaji baadhi ya vitu maalum. Kwa hiyo wewe ambaye umeingia katika dua unakwenda kuitengeneza nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hakika misikiti ni nyumba ya Allah, lakini sehemu vile vile za ibada zote ni nyumba za Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakuna atakayeombwa hapo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe ukichangia chochote katika dua hii ukasema mimi nimeona Sheikh na mimi nataka niingie katika dua hiyo, basi utakuwa ni miongoni mwa ambaye unakwenda kutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukasema tunahitaji watu 137, watu hawa ambao tutawaombea dua katika usiku huo, maanake dua itakuwa ni usiku wa manane, saa 8 usiku mpaka asubuhi ya Alhamis na Ijumaa saa 8 usiku vile vile mpaka Jumamosi saa 8 usiku tunaamkia asubuhi katika dua ya pamoja. Tukasema watu hawa watume majina yao, lakini baada ya kutuma majina yao waulizie utaratibu gani wa kuweza kuingia katika hiyo dua. Na dua itafanywa usiku na mashehe mbalimbali. Kuna dua adawiyatul madhkura, kuna dua zile za Hizbun Nasiri ala al-a'dai, kuna Hizbul Wiqaya, kuna Burhatia, kuna madua tofauti ambayo yatakuja kusomwa ndani ya usiku ule. Tuna na majina yale ambayo tumetumiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, hii ni fursa kwako wewe. Kama una mgonjwa, ni fursa kumuingiza katika dua hii. Wallahi alazim, kuna maajabu makubwa baada ya siku 4 za dua akapata afueni. Lakini wewe mwenyewe kama una matatizo katika nchi mbalimbali, upo duniani huko na mitihani, maradhi, familia yako ina matatizo, basi una haki inshallah kuingia katika dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tunakwenda katika mada. Mada yangu leo nakwenda katika mada kuzungumza alamatul mashhuri. Alamatul mashhuri, alama hizi mtu akiwa nazo basi ajue amerogwa. Alama hizi mtu akiwa nazo ajue amerogwa, aidha amerogwa na jini au amerogwa na wanadamu ambao hawamtakii maisha yake kuwa katika hali ya kawaida, wanamtakia madhara na kumtakia maradhi na kumtakia jicho baya ambalo litakalopelekea katika maisha yake ya kawaida akapata mitihani ya aina mbalimbali. Kuna watu wanaishi katika dunia katika nchi mbalimbali, Wamepata madhara, lakini kuna alama zilijitokeza kwanza katika maisha yao, waliziona automatic. Yani mtu labda kalala kaota alama fulani, labda mtu kaona katika maisha yake kuna alama fulani. Yani zile alama ambazo za ajabu ajabu nitazieleza. Ukiziona alama hizi, basi ujue wewe ni mmoja katika watu ambao wamerogwa au wamefanyiwa uchawi. Kwa hiyo usisite kuingia katika dua, kwa sababu siku ya Ijumaa mosi kuna dua inaitwa Ibtalu Sahar, dua ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo kama una alama hizi, basi insha Allah tukufanyie kwa jina lako dua hii, ili mradi iweze kukuondosha katika mtihani ambao unao. Kwa hiyo leo nitazitaja baadhi ya alama ambazo mtu akiziona katika maisha yake, basi ajue kwamba amerogwa. Na kurogwa nini? Kurogwa ni Kiswahili, lakini kawaida ni sihar au uchawi, kwamba mtu anatumia jini labda kukupiga, anatumia uchawi labda kukupiga, anatumia labda njia mbalimbali, hata jicho lake tu akakutizama katika hali yako ya maisha kwa unaishi, akatumia njia za wewe kutofanikiwa katika lile jambo, ina maana akakuroga. Yani kuroga kama mtu anapewa vitu ambavyo hawezi kuviona katika mazingira ya kawaida, kwamba anapewa maradhi kutumia njia za ushirikina. Anaweza kwenda hospitali, lakini akaangalia pressure akakuta iko sawa, akaangalia moyo uko sawa, akaangalia vipimo vya damu yuko sawa, lakini ukakuta bado still anaumwa, na kila anapojitibu basi bado mambo yanatokeza yale yale. Anaweza kwenda katika dua mbalimbali, lakini ikawa vile vile. Anaweza kufanywa hichi ikawa vile vile, na anakwenda hospitali mpaka watu wanamwambia bana, wewe hebu omba, hebu nenda sehemu fulani labda kaombe. Anakwenda, lakini bado zile alama zinamtaja, zile alama zinamfata, au wale majini wanamfata, au ile familia inafata. Kwa hiyo alama hizi ziangalie, alafu insha Allah useme siku mimi naingia katika dua hii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hunaka alamatu yastadillu biha almayuni au almashhuri au almamsusi, walalamatu nawani. Kuna alama nyingi sana ambazo mtu anaweza kuzipata ambaye amefanyiwa kijicho au amefanyiwa uchawi au amefanyiwa, ameguswa, almamsus, ameguswa. Unajua mtu anaweza akakugusa katika maisha yako hata hujamfanya chochote, kaamua tu labda katika maisha yako ya kawaida kukuletea balaa, akakugusa akakutia sihar, kaamua tu katika maisha yako usifanikiwe akakutia magonjwa, kaamua tu familia ile akaigusa, akawa usiku anawajia, anakujia katika aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna alama hizo ziko namna mbili, yani alama hizo za kurogwa ziko namna mbili. Minha ma huwa fil manami, kuna alama ambazo mtu atazipata ndani ya usingizi. Alama za kurogwa utazipata ndani ya usingizi, la kwanza. Wa minha ma huwa bil yaqadha, lakini na kuna alama nyingine unaweza kuzipata katika hali ya kawaida. Katika njia ya usingizi unaweza kuona alama gani? Nitakuja kuzielezea alama ambazo utakuja kuziona katika njia ya usingizi. Kwa mfano, unaweza kuota labda unafukuzwa na mdudu, unaweza kuota labda unafukuzwa na ng'ombe, unaweza kuota labda unapaa au unaruka, unaweza kuota labda uko katika bahari labda umezama, unaweza kuota labda kuna watu wanakujia usiku alafu wanakutisha, wanakupa vitisho vya aina mbalimbali. Unaweza kuota labda unaolewa, unaweza kuota labda uko katika umefungwa kamba au uko msituni, unatembea katika muhafitan, katika maeneo tofauti, katika hali ambayo si ya kawaida. Wal ahlami, na alama hizi za ndoto, walqawabisi bikulli daimin wa khufin, kwamba hizi alama za ndoto zinakuwa ni kila siku wewe ni mtu wa kuota vitisho, kila siku ni mtu wa kuota ndoto za ajabu, kila siku ni mtu wa kuota ndoto ambazo ukifumba jicho tu tayari mara unaliona hili leo, mara unaliona hili katika hali ya kawaida. Mithla ru'yatul ashbaa wal hayawanati, mfano kama ndoto za kuhangaishwa na kuona wanyama. Yani mtu ambaye anaona wanyama, mara kaona dubu, mara kaona kiboko, mara kaona simba, mara kaona nyoka ndani ya usingizi, basi ndugu yangu ujue wewe una matatizo kwamba unarogwa na unafuatiliwa na mashetani na una mtihani mbalimbali. Kalqitatu, anaweza kuona paka mtu ndani ya usingizi. Ukiona usingizi paka, basi ujue unarogwa. Paka. Walqalbu, labda unaona mambwa ndani ya ndoto, mara unaona mambwa mbalimbali. Wathaabin, tulivyosema kama wathaabini wal aswadi. Lakini nyoka anaweza kuwa unamuona sana nyoka mweusi. Yani mtu anapolala anapoona nyoka mweusi, basi ajue Mtume alisema kwamba Nyoka mweusi katika usingizi ni ishara ya sihar au uchawi. Kwa hiyo mtu anaweza kuona nyoka mweusi, akaona nyoka mwekundu, akaona nyoka mweupe, akaona nyoka labda wa aina tofauti katika usingizi wake. Basi ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam, basi ujue kuna watu wanakufuatilia, aidha jini, maanake jini anaweza kukufuatilia au binadamu katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo unatakiwa uweze kujitibu, unatakiwa uweze kuomba dua, unatakiwa uweze kujiondosha katika mambo haya, kwa sababu mtu akirogwa maisha yake yatakuwa ni dhalili, atakuwa hafanikiwi, atakuwa anaumwa, atakuwa anachokifanya hakifanyiki, kwa sababu anafuatiliwa na uchawi wa aina mbalimbali. Lakini vile vile alama nyingine, an yara nafsahu yasqutu min makani ghali, ndani ya usingizi ule anaweza kuona anakwenda maeneo ya mbali. Kwa mfano, kama anaishi Marekani utamkuta yuko Uingereza, kama anaishi Omani utamkuta yuko Zanzibar, kama anaishi Saudia utamkuta anajiona yuko Kenya, kama anaishi nchi yoyote duniani anatoka katika nchi ile usiku anakwenda katika nchi nyingine. Kuna wengine wanaota wako kwao South Africa, wengine wanaota wako kwao Omani, wako kwao Rwanda, wako kwao Kenya, wako kwao Zanzibar, wako kwao maeneo tofauti, wako katika miji tofauti. Yani wewe ukifumba jicho unajiona wewe yasqutu min makani ghali, unakwenda katika maeneo tofauti. Yani wewe ukilala tu unatembea ndani ya usiku, wewe usiku kucha wewe unatembea katika ndoto usiku kucha. Subhanallah, basi ujue wewe kuna vitu vinafanywa sio vizuri katika hali yako ya maisha. Walbaqai wasiyau walathnaini binnaumi, lakini vile vile mtu anaweza katika ndoto akawa anacheka ovyo au analia. Yani mtu ndani ya ndoto kucheka, unamkuta mtu kalala anacheka kwenye ndoto, au albaqai au kucheka au kulia katika usingizi. Unaweza kulala na mtu ukamkuta mtu ule ndani ya usingizi wako umelala naye analia au anacheka, ukamsha wewe mbona unalia au unacheka, anashtuka usingizi, mbona unalia wewe unacheka ndani ya usingizi, au kucheka cheka ovyo ndani ya usingizi. Hususan hata watoto, unaweza kumkuta mtoto ukamkuta usingizini anacheka cheka anatafuna meno, basi ujue kuna tatizo hapo, na ni tatizo kubwa ambalo litamletea katika uhai wake, kwa sababu anafuatiliwa na mashetani na majini ambao wanamfanyia huo marogo, tunaita huo uchawi. Asududu an ibadati llahi wa ani salati wa dhikr. Lakini alama nyingine, mtu ambaye anafuatiliwa na wachawi na kurogwa anakuwa anaona shida katika ibada ya, kwa mfano swala, yani anataka kuswali ya dhuhuri au la asiri, lakini kila akitaka kutia udhu kwenda kumsikitini pale kuswali, shetani anamtia uzito, na maana hata ile ibada anaiona, bora nisiswali, nitaswali baadaye. Yani swala anaziunganisha, yani maswala yale muhimu katika ibada yanatoka, yani hamu ya kufanya ibada inakuwa haipo, na hata akiingia katika ibada basi ni mtu wa kusahau sahau. Anaweza akasema Allahu akbar akasahau, Allahu akbar, akaenda imamu naye anakwenda hajasoma hata alhamdu, maka hiyo al-Fatiha hajaisoma, hata nia ya swala hakuna. Yani asududu inda ibadatillah, kwamba anatoka katika ile ibada ya Allah kwa sababu wale washirikina ambao wamemfanyia marogo, wamemroga. Kwa hiyo wanataka kwamba yule asifanye ibada. Wanajua akifanya ibada, akiswali huenda akapata afueni, au akisoma Qur'ani hivi huenda akapata afueni. Wakati mwingine hata ile Qur'ani hawezi kuishika. Akishika Qur'ani, kuna wengine mara wanatoka haja ndogo, akishika Qur'ani mara anahisi kisunguzungu, kichwa kinampiga. Akisoma zile sura, mfano akisoma zile Yasini, labda suratul Duhani, suratul Baqara, suratul Ali Imran, zile sura ambazo Mtume akasema zisomeni sana sura hizi katika Qur'ani, basi anaona kichwa kinamchanganya katika hali mbalimbali, basi ajue huyo, hiyo ni dalili katika dalili kwamba huyo mtu anafanyiwa uchawi na anarogwa katika njia mbalimbali. Lakini kathratu shududi dahabi, kuhisi mwili wako yani kama una kivuli ndani yake. Yani mtu anaweza kuhisi katika mwili wake kuna kivuli chingine, yani mwili wake anauona uko sawa sawa, lakini ndani ya mwili wake anahisi kuna kitu kama kivuli kimejivisha, anajiona watu wawili wawili, yani mwili kuhisi kwamba una kitu chingine ndani ya mwili. Anajiona hivi kawaida, lakini ndani ya mwili anajihisi kuna kitu chingine. Alhumuli walqaslatu daim, kwenda miayo, tunaita miayo sisi Waswahili wa Zanzibar tunaita kwenda miayo. Yani kwenda miayo maana yake kufanya mfano, niangalie ile, yani kila wakati unakaa dakika mbili unafanya hivyo, Yani miayo ile tunaita miayo, yani kama una pampu fulani hivi katika mwili wako, basi hii ni moja katika alama ambayo kuna mtihani wa masala haya ya kichawi. Lakini adhiqi ni dhiki. Nikisema dhiki imegawika katika maeneo makubwa. Kuna dhiki ya maisha, kuna dhiki ya kutofanikiwa, kuna dhiki ya mambo yako hayaendi, kuna dhiki ya nuksi, kuna dhiki ya hasadi, dhiki nyingi ambazo unazozipata katika maisha yako, kwa sababu wengine wanafanikiwa, lakini wewe ni mtu wa dhiki, kwa sababu tayari una alama hizi ambazo zitakuletea mitihani katika aina mbalimbali. Lakini jambo lingine, atamilu biljismi au juz'in minhu, mwili wako baadhi ya viungo vinakuwa yani vinatetemeka, au kichwa ukakisikia kinagonga, au mara kitu kinatembea kinakuja katika shingo, au kinakuja kinakamata mabega, mara kitembee mkononi, yani juz'un min aljismi anhu, yani viungo vyako vinakuwa kama vinapishana bishana hivi, kuna kitu kama kimeingia alafu kinakamata kichwa, mara kinatoka kinakwenda kwenye mguu, kinatoka kinakwenda kwenye tumbo, kinatoka, yani kinaangalia maeneo gani kitembee, yani ile sihar ile inakuwa ni ile sihar inatembea katika hali yako ya kawaida. Lakini alama nyingine, alhararatu au albardatu bilitrafi ashartatu udumi wujudi maradhi tabii, kuhisi baridi sana. Yani mtu anaweza akahisi baridi ya kweli kweli, na sehemu kuna joto, lakini anahisi baridi kali sana, baridi ile ambayo inamfanya kwamba ajifunike mashuka, lakini akiangalia katika vipimo, akipima anakuta yupo katika joto la kawaida, lakini anahisi baridi, yani baridi kubwa, au kuhisi joto kali ndani ya mwili. Mtu anataka kunywa maji tu anahisi joto kali, yani wahka, mwili unamtia jasho, yani tafrani, antamani manake apige makelele. Na kuna wengine wanapiga hasa makelele, wanahisi makelele, mtu anapiga yani makelele ya ajabu katika aina mbalimbali. Lakini arraishatu biljismi au alatrafa biudumi wujudi maradhi tabii, yani kitu ambacho kimeingia ndani ya mwili basi kinasababisha wujudi ala maradhi tabii, kitasababisha maradhi yataonekana ya kibiolojia. Kwa mfano, niangalie, nisikie vizuri hapa. Kwa mfano, kuna kitu labda kinatembea ndani ya mwili wako, kitu kile kinatembea kichawichawi, kinatembea kimetumwa, ndio usharogwa, maana hizi ni dalili, usharogwa, kinatembea. Kwa hiyo mwisho kitasababisha sasa, kama kimeambiwa kikae tumboni ili usizae, kitakwenda kwenye tumbo, kitaleta function yoyote pale ya kusababisha mayoma au uzazi au kitaharibu uzazi. Kwa hiyo daktari akikupima katika hali ya kawaida, katika vipimo vyake vya kawaida, utaonekana una tatizo tayari lishakuja katika mwili linajionyesha katika vipimo vyao vya kawaida. Kumbe chanzo cha yale maradhi ni ile sihir ambayo umeingizwa ndani ya mwili, kwa sababu ilitembea. Baada ya kutembea ikaja katika mwili wako ikasababisha maradhi ya aina mbalimbali. Subhanallah. Kwa hiyo ndio biudumi wujudi maradhi tabi'i, kwa sababu kimeleta, kimeingia, kimeleta yale maradhi sasa ya tabia, maradhi ya kuonekana ambayo yanajulikana na wataalamu, lakini chanzo kumbe ni wewe kurogwa na kupata ule mtihani, kwa sababu kiliingia mwanzo kile kitu kikakutesa we, ukaenda kwa waganga kukishughulikia kitoke, ukaenda kwa nani kwa nani kusomewa bado. Kwa hiyo kimekuja sasa kishakuwa common, kishaleta madhara sasa, kama kwenye kichwa kisha kuumiza kichwa, unakuwa unavaa miwani kwa sababu kichwa chako kishakuwa tena kishaharibika. Labda katika mguu sasa ushakuwa mguu wako ni mbovu tena, unatembea tu lakini mguu unauma. Labda mgongoni huku kishakuletea maradhi ya mgongo. Kama kwenye sehemu za siri kishakuletea maradhi sehemu za siri, na maana kinakuwa uchudi maradhi tabi'i, kinaleta yale maradhi ya kawaida. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde wallahi. Hawa washirikina na majini wanawaroga watu kwa sababu ili waweze kuwatia mashaka na madhila katika maisha, lakini anayeondosha haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, katika dua kuomba, katika kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo mtu anaweza kulipata. Warijalu kanu muhafadhina wa muhafadhati ala salati fajaa ahwa bilqubur, kama alivyosema kwamba mtu mwanamke na mwanamume atakuwa ibada ya swala inakuwa haielewi au hataki kuifanya au akifanya anakosea. Albaqai min ghairi sabab, lakini kucheka bila ya sababu. Mtu aliyerogwa unaweza kukaa naye hivi hafla tukamkuta yani kama anatoka katika akili za kawaida, yani kama mtu ambaye anakuwa anatoka katika auto normal, wanasema wataalamu auto normal, anatoka katika ile hali ya kawaida kwenda katika hali nyingine, anacheka ovyo. Yani mtu unaweza kukaa ukamwona anacheka cheka ovyo, basi ujue hapa kuna tatizo ambalo lishakuja. Na mimi nilimshuhudia mtu mmoja kule kwetu Zanzibar, kwamba mtaani pale ni mtoto mdogo ana miaka 12, kwamba alicheka tu shule, kucheka shule, mwalimu huyu mbona anacheka sana?
Kumbe kule kucheka pale ndo sababu, ndo siku ambayo sihr imeingia, ndo kurogwa. Wallahi alazim, yule mtoto baada ya pale kucheka tu basi ndo maradhi yalimwanzia pale. Akacheka skuli, walimu wakamchukua wakampeleka kwa mama yake, maana huyu mtoto vipi, mbona anacheka? Alivyoanza kucheka ndo akili yake sasa ikaharibika, akawa tena hayupo katika normali kabisa. Subhanallah, mtoto alikuwa anafahamu shule, anatokea nafasi za juu, kumbe watu walimroga. Lakini wallahi kwa vile ni jirani yangu, nikasimama na Allah nikamwambia, wallahi alazim, huyu mtoto nitahakikisha kama karogwa leo nitamrudisha katika hali yake ya kawaida. Na kweli nilipambana nao wale wachawi ndani ya wiki moja, nikamwambia ya Rabbi, huyu ni kijana mdogo, ni anasoma, akakosea nini? Hakukosea mtu, bado mdogo, wamekuja washirikina wamemharibu akili. Ya Rabbi, na kuomba nguvu nipe yule mtoto. Nikakaa naye nyumbani kwangu ndani ya wiki nzima, nikimfanyia chumba, watu waliokuwa mashuhuda watakuja watazungumza ndani wiki nzima, nampa chakula mimi, nakaa naye mimi wiki nzima katika chumba changu, nikamfanyia dua wiki nzima. Wallahi alazim, nikamkabidhi baada ya wiki moja mama yake, nikamwambia mtoto wako huyu hapa mzima, anaitwa jina lake, maki jina lake alikuwa hata halijui, we fulani, me fulani, haya vipi hali mzima, huyu nani, huyu baba, huyu nani, huyu kaka, huyu nani, huyu nani. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu alinipa uwezo nikaweza kumuombea dua na Allah alijibu dua. Subhanallah, Allah alijibu dua. Na watu nakuhimiza wewe ambaye una matatizo kwamba nafasi ni yako kuingia katika dua hii ya tarehe 7 mwezi wa 8 kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mtihani ambao unao. Na mtihani mkubwa ambao binadamu leo tunaupata katika mitihani yetu ni hii kurogwa. Haya mambo ambayo nayazungumza, watu wanarogana sana, watu wanakwenda katika ibada hii za kishirikina, watu wanakwenda kwenye mizimu, watu wanapiga makafara usifanikiwe, watu wanavuta zile wanaita kitaalamu al-isti'ana, wanatumia majini ya kutuma ili mradi wewe ufanyiwe mtihani. Kwa hiyo albaqai min ghairi sababi, kulia kucheka bila sababu. Hubbul adhlatu wal wahda. Lakini mtu ambaye amefanyiwa kurogwa au anarogwa, dalili nyingine kupenda kukaa peke yake. Unaweza kumkuta mtu anapenda mazingira ya kukaa peke yake. Fulani yuko wapi? Yuko chumbani. Chumbani peke yake, yani yeye ni kulala peke yake. Yani pale ujue kuna mambo sasa yashaanza kuingia katika maisha yake, anakaa peke yake, anapenda kukaa tu peke yake. Hubbu al-azimatul wahd, kukaa peke yake. Nabuhatin mutafarriqa fi ba'd anja'i aljism. Lakini vile vile jambo lingine, mwili wake unabadilika kadri siku zinavyokwenda. Yani kama alikuwa mnene, ukirogwa unakonda. Kama ulikuwa una afya, ukirogwa unapungua. Yani kama ulikuwa una afya nzuri, ukirogwa hali yako inarudi kuwa hali mbaya. Yani kama ulirogwa ulikuwa una nywele nzuri kabisa, ulikuwa mzuri, ulikuwa mweupe, labda ulikuwa una hadhi fulani, basi unabadilika aljismi min anjai aljasam, yani kiwiliwili chako kinabadilika. Kuna watu walikuwa wanene wamerogwa, lakini wamekuwa wembamba. Yani mtu ule wembamba wake kwa sababu ya yale maradhi. Unajua maradhi ya sihr yanaingia ndani ya mwili, yananyonya damu, kwa hiyo damu inaharibika, vitu vinatembea, hana hamu ya kula, wakati mwingine chakula hawezi kula, mwili unazidi kuondoka katika hali isiyokuwa ya kawaida. Lakini jambo lingine, adhahabi lilamali sawaan lirijali walinisai, kutokufanya kazi kwa mwanamke na mwanamme. Mwanamme ukirogwa, basi hata kazini unaweza kusema mimi sitaki kazi, hata elimu ukasema mimi wanafunzi sitaki kusoma, hata yani ukiajiriwa unasema mimi nikienda kazini naona hata fulani tu bora, yani bora kazi niache. Yani ile unapelekeshwa na wale wachawi waliyekuroga, ile mbali kwamba kazi uache au usiwe na maendeleo. Hii inazungumzia sana kwamba yale maendeleo ambayo wewe unayataka au unayapata au umeyapata, kwamba yule mshirikina aliyekuroga anataka ile kazi uache au usifanikiwe, unachukia ile kazi yako ambayo unayo, au unachukia ofisi, au unaweza kwenda ofisini ukasema mimi nimekuja kutia saini tu naondoka. Mwisho akakuita yule mwajiri wako akasema bwana wewe unakuja unaondoka, kazi siku hizi ufanyaji wako wa kazi umepungua, hufanyi kazi vizuri, ukikaa kazini unasinzia, mara unalala, yani mara unaumwa sana. Kumbe yale yanasababishwa na yule ambaye amekuroga, ili mradi kazini wewe uondolewe. Subhanallah, hafla unajikuta kwamba kazini unafanya nini? Unaondolewa. Kwa hiyo huo ni mtihani kwamba mtu lazima ajue hizi ni dalili katika dalili za kurogwa, za kufanyiwa uchawi. Lakini vile vile ataarrafa alghairi tabi'i min ghairi sabab idh lam yakun tabaa fika, ni mtu kujitambua kwamba mimi bwana kwa hali hii hata kuna sababu.
Yani mtu awe anajielewa, ajiangalie ndani ya mwili wake, mabadiliko ambayo anayoyapata basi si ya kawaida, kwamba yana sababu. Sababu gani? Amekwenda hospitali kuangalia vipimo, hakuna. Asilati taarifina almasuri, masala ambayo tutaweza kujua kwamba huyu sasa amerogwa. Taati bin najaa arrui, kama tulivyosema katika masuala ya ndoto, wa fiha masalati alyaqadha, na mambo ambayo nimeelezea ya wadhi. Fabiidhnillahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bitaskhisul hala, hali hii mtu inapomtokea lazima aitoe, yani hali ya kurogwa, hizi dalili mlizozitaja lazima uitoe. Hal antum musabbiuna am la, mtu ajiangalie yamemsibu au hajamsibu. Kwa hiyo jiulize hapo wewe uko Marekani, jiulize hapo wewe uko Omani, jiulize uko Tanzania, jiulize uko nchi yote duniani, hal min musibu au la? Je, hizi alama nilizozitaja zimekusibu au la? Walbaadhu yara inna ruya, lakini baadhi yao haya tuliyozungumza tayari washayaona ndani ya usingizi. Walbaadhu man raa fil yaqadha, na kuna watu washayaona katika maisha yake yanatokea, na kuna wengine sasa hivi nazungumza haya ndo wanayo, wanaishi nayo maradhi haya katika hali ya kawaida, maradhi ya kurogwa. Wala yuakhara li ba'dhi al-akhir la ya'rifu bidhalika, lakini kuna wengine hawajui, wanatembea tu katika ulimwengu huu hawajui kwamba wamerogwa au hawajarogwa. Kwa hiyo unapotutumia jina lako, basi wallahi alazim, kama ulishafanyiwa au umefanyiwa au umefanyiwa katika dua yetu ya tarehe 7, basi sisi tunamwelekea Allah, Allah aondoshe ikiwa mtihani ule upo katika njia yako ya maisha. Hal tara, lakini mtu huyu ambaye ameroga, annaka tasqitu au tasqutu min makani ghali ru'yatul fil wal jamali wa ba'dhu alhayawanati, anaweza akaona ndoto za alfil, tembo, wanyama wakubwa wakubwa katika usingizi wake. Laha rumuzi minha alhawami, wale wanyama wana rumuzi. Nikisema rumuzi minha alhawami, wanamfukuza kwa moto labda, yani mtu anaweza kaona anafukuzwa na chui, anafukuzwa na kifaru, anafukuzwa na ng'ombe, yani anafukuzwa na watu wana rumuzi, anamtimua katika usingizi wake. Subhanallah. Hal tara au tara inna hunaka yutaraka min qabla samai ma'rufati au ma'ruf, anaweza kuona ndani ya ndoto mtu huyu watu anaowajua na asiyowajua, wanakuja katika mazingira ya kaniki, wamevaa kaniki, labda wanakuja kundi la watu wamevaa vitu vya ajabu ajabu, anaona katika usingizi wake. Akilala kundi la watu linamfuata, basi alama za kurogwa hizo wanafuatiliwa, ujue kundi la watu linakuja linamfanya yani si kawaida kawaida, kundi la watu linakuja katika usingizi wake. Wengine anawajua, wengine hawajui. Wahum ma yaarifuna wa ma yaarifuna, kuna watu wanawajua, kuna watu hawajui, lakini kundi la watu wakifumba macho linakuja kumfuatilia katika hali mbalimbali. Walihtilami walmuqaddimati aljamaa, na wale wanaotangulia mbele katika ile ndoto yake, wale wanaotangulia mbele basi ni watu ambao kikawaida hawafikirii kama kumbe hata fulani yumo, kumbe hata fulani, yani fikira zinamjia tofauti, yani fikira zile zinamjia tofauti, kumbe hajui ule ni mtihani tu wa mchawi akitaka kukufanyia ubaya, hasa katika ndoto anaweza kujivisha sura ya mtu. Kuna watu sura za mama zao wazazi zinawajia katika usingizini, ana mashekhe, mama yangu mchawi. Naambia sio mchawi. Mchawi anaweza kujivisha ndani ya ndoto sura ya mtu ambaye muhabbaba, mpenzi wako, mama yako ni kipenzi chako. Kwa hiyo anakujia vile kuleta ili asionekane yeye kwamba anayafanya yale mambo, uone kwamba labda mama yako kwamba yeye ndo anayafanya, kumbe ukachukiana na mama yako, ukachukiana na ndugu zako, ukachukiana na watu ambao mmekaa kama family, ukagombana nao kwa sababu unaona wanakufuata kundi la watu singine, kumbe ni dalili tu katika dalili kwamba wewe unarogwa. Yani wewe chukulia tu kwamba unafanyiwa ubaya. Kwa hiyo mimi nafanyiwa ubaya, nijitibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine, at-tayrani fil hawai, kuhisi usiku unaruka ndani ya hewa, yani kuhisi unapaa usiku ukilala, unaona wewe unapaa unakwenda maeneo tofauti. Kuna watu wanaota sana wanapaa ndani ya ndoto. Lakini altara insana maqama biramika birrisasi an tariqi, lakini dalili nyingine unaweza kumuona mtu usiku umelala anakufukuza kwa mishare au panda au vitu vibaya, anataka kukupiga navyo na wewe unakimbia. Birrisas, ana bastola, wakati mwingine hata risasi unamuona anakupiga nayo na wewe unakimbia. Subhana, basi ni dalili katika dalili za kurogwa. Ndugu zangu ambao dalili ziko nyingi, karibu kuna dalili ya 4570, kuna dalili nyingine 400, 500, dalili ziko nyingi. Kwa hiyo nimezungumza dalili hizi na kusiki ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu. Dalili hizi ni moja katika dalili kwamba unafanyiwa ubaya na unarogwa.
Nini ukiwa nayo haya ujitibu au ujifanyie nini cha kufanya? Kwamba ningekuomba ndani ya tarehe 7 mwezi wa 8 uwe ni miongoni mwa ambao wanaingia katika dua hii, utume jina lako, lakini vile vile uulizie utaratibu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, lazima uangalie katika haya ambayo umeyaona au umeyasikia, basi wewe ujue una matatizo. Chukulia kwamba wewe unarogwa, chukulia kwamba wewe unafanyiwa sihar. Kwa hiyo ni haki yako ndani ya tarehe 7 mwezi wa 7, yani Alhamis hii tunakwenda nayo. Alhamis, Ijumaa na Jumamosi ni dua kubwa, unastahiki kuingia katika dua hii kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu tu kwamba utatuma jina lako, lakini jina lako lile utaulizia utaratibu kama nilivyosema, sijaficha. Maana msio kusema shekhe ameficha. Ah, sijaficha. Mbona anasema tutume majina? Nimezungumza kwamba mtu anatuma sadaka yake. Tumeweka kiwango cha sadaka kwa sababu tuna tatizo la kituo chetu, tunahitaji tujenge madrasa, kwa tunataka mifuko ya saruji, tunataka tutie bati, tunataka linta. Kwa vitu vyote hivi utachangia wewe kwa yule atakayeingia katika dua, na tunachukua watu 137. Kwa ile sadaka ambayo utakayoambiwa inakwenda kujenga jengo ambalo nimelionyesha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu asije akauliza maswali mengi au akatuma majina tu akasema shekhe nifanyiwe dua. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu, siku tatu kumuomba Allah kwa jina lako. Kama uko katika nchi yote duniani, muda wako kutuma, muda wako kutafuta kwa WhatsApp, na shekhe nimeona hayo uliyoelezea ya kurogwa, mimi ndo nisharogwa. Tunamuomba Allah atakujalia salama. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania katika wilaya ya Mkuranga, maeneo yanaitwa Vikindu, Magogo Matatu. Kwa hiyo fika katika dua kituoni kwangu, lakini wale watu wa mikoani inshallah watafute mashehe huko huko wawasaidie dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni.